Karibu sana.
Asante.
Ulifanya vizuri sana kwenye interview, kwa hiyo tumekuita hapa ili tuweze kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Sasa kitu kimoja ambacho napenda kufahamu kutoka kwako, utapenda tukulipe mshahara kiasi gani ili tufanye kazi pamoja?
Ndio, nashukuru sana kwa opportunity, kwa experience kama ulivyoweza kuiona na credentials ambazo zimeonekana hapo kwenye CV yangu. Unaweza kuona kwamba nimeweza kupitia sehemu mbalimbali ambazo makampuni makubwa. Kwa hiyo suala la wao kunilipa kitu kama milioni 3 kwa mwezi ilikuwa ni kitu kidogo sana, unajua, kitu kidogo sana. Lakini nisikupe shida sana, mimi nipatie milioni 2 tu kwa mwezi, nitafanya kazi masaa 24.
Milioni 2?
Ndio.
Okay, mbona parefu sana ndugu yangu? Bajeti yetu sisi bwana ya kukulipa wewe mshahara 800,000, itakiwa tukulipe 800,000 kama mshahara wako wa take home.
800,000. 800,000, 800,000, 800,000, 800,000 ni hela ndogo sana ya kuweza kuwalipa nafikiri vijana ambao wanaingia kwenye market. Umeona? Lakini kumbuka kwamba mimi nina experience ya miaka kama 8. Fanya hivi, ongeza kidogo mpaka 1.5.
Naomba tufanye kazi kwa sababu sisi tumekuhitaji, umequalify vizuri. Naomba tukulipe 500,000 kwa mwezi, tufanye kazi vizuri. Okay?
Sijasikia vizuri. 500,000.
Ya, 500,000 kama take home.
Mi nashukuru sana kwa opportunity. Nashukuru sana. 500,000 ni hela ndogo ukilifananisha na CV yangu, credentials. Kwa hiyo nashukuru kwa opportunity, nafikiri nikaondoka.
Okay, haina shida.
Okay, asante sana. Asante sana.
Okay. Okay, fine.
Lakini hebu ngoja. Unajua hatuwezi kushindwana sisi ni Watanzania bwana, unajua. Moja ya sifa kubwa wa Tanzania, tunaelewana, tushindwane. Kwa hiyo naomba katika hiyo 500,000 ongeza 300,000, unipatie 800,000 kwa mwezi take home. Naanza kazi sasa hivi.
Okay. Sasa unahitaji kazi eh?
Nahitaji kazi kweli.
Tungelipendelea zaidi tukulipe 300,000 kwa mwezi.
Sijakusikia vizuri, umesema?
Tunakulipa 300,000 mshahara wa mwezi.
300,000? Bosi, sielewi hapa bosi, unapiga hesabu gani? Sijajua. Umeongeza 300,000, umetoa 300,000, sijaelewa vizuri.
No, hapana. Hii 300,000 ni take home. Na hebu subiri. Hivi umeomba kazi gani hapa? Maana tuna chief accountant pamoja na marketing manager. Wewe umeomba nafasi gani?
Marketing manager.
Oh, marketing manager.
Yeah. Tunalipwa hela vizuri marketing manager. Ukiangalia kwenye standard za malipo ya marketing manager, tunalipwa vizuri.
Najua marketing manager budget yetu sisi mshahara wake ni 200,000 kwa mwezi.
Bosi, nafikiri kuna kitu hatuelewani vizuri hapa nafikiri. Unasema kwamba marketing manager alipo 250,000.
200,000?
200,000. 200,000. Hatuelewani vizuri.
Ulisema kwamba uelewi nimetumia formula gani? Sasa hapa mimi naomba tutumie formula ya kugawanya, kwamba hiyo 200,000 tuigawanye mara mbili.
Niko tayari kuanza kazi kesho asubuhi. Usigawanye tena mara mbili hiyo. Hapana bosi, naanza kazi kesho asubuhi kwa 200,000 hiyo hiyo. Usipunguze. Usipunguze hiyo. Watu wenye uzoefu kama sisi kulipa milioni 3.
Eti, kama milioni 3, haikuwa hela nyingi sana.